Hili nikalifikisha kwa mbunge pia alipofanya kikao cha mwisho na wananchi. Mbunge akamuagiza mwenyekiti wa halmashauri awasiliane na mkurugenzi watafute eneo sahihi la kufanya collection point, na kama litapatikana basi waweke uzio. Maanake kitu nilichokilalamika mimi kimojawapo ni hicho kwamba hizi taka hata uzio hamna, lakini wakadai hili ni eneo la serikali. Mimi nikamwambia sawa, eneo la serikali, lakini kuweka fremu hizi ofisi ya ardhi mkoa imeniruhusu mimi katika barua yake kuwe na sehemu ya parking ya magari matano hapa madogo. Kwa hiyo nikawa nahoji sasa, hiyo sehemu kama mnaweka taka, magari hayo matano yatakayokuwa yanapaki hapa yatakaa sehemu gani?
Kiachana tu na uchafu, eneo lenyewe sisi la kufanya biashara halitutoshi. Umeona soko hili limejaa, umeona biashara zilivyokaa humu na dampo ni hii hapa. Tunafanyaje kazi hii hapa?
Aliyefungua hili dampo ni nani?
Kienyeji tumefungiwa kienyeji.
Yaani kiufupi tunaweza kusema kama amefungua kienyeji.
Ni nyinyi wenyewe mmefungua, si ndio?
Hapana, ni sawa, naweza kusema hivyo. Lakini sisi wafanyabiashara hatujashirikishwa kwenye hilo. Ili tukubaliane, itakiwa viongozi watushirikishe sisi. Viongozi hawajatushirikisha. Tumestuka hapa limewekwa dampo. Tunawauliza kwa nini hapo ndo tushapanga ni dampo.
Eneo sisi tunalitunza kwa uzuri sana. Na nilikwambia kwamba eneo hili kitu ambacho tunachokihitaji sisi, hatutaki mfumo ambao wa kuchelewa hapa.
Ila si hatulitaki. Si hatupataki hapa.
Au nilizungumza kwamba iletwe angalau trekta ikae hapa au tutoe ile dampo, sababu hii sehemu ndogo sio sehemu ya dampo.
Hatutaki dampo hapa. Hapa dampo sisi hatutaki kwa sababu sisi wenyewe hapa hatupatoshi, hapa tutoshi hapa.
Hii tuliforce. Na tulikuwa tunalala.
Si hapa hatupataki.
Kwa taarifa nilizonazo, maanake na mimi nina mwezi mmoja.
Ni kweli. Ni kweli hivyo hivyo, wala
Ni kweli hivyo
Walikuwa
hujakosea.
hivyo.
wanamwaga kule nyuma, wanatunza nyuma.
Ni kweli.
Wafanyabiashara wakalalamika, wakasema wahitaji kuwekewa taka sehemu hiyo, na nasikia ni la mtu binafsi, si ndio?
Na
Sio la serikali.
La serikali.
ilisemekana ni hivyo.
Ya, ndo
Ni la serikali.
La serikali.
sio la serikali. Serikali haina eneo kwenye eneo hili.
Kuna maeneo tofauti aliyoambiwa huyu.
Maeneo ya kumwaga, ya kutunzia taka hayapo.
Alichoambiwa huyu ni hapo nyuma.
Tupunguze uchafu sokoni, lakini utaratibu ambao nataka viongozi wa soko mnisaidie.
Kabisa.
Wafanyabiashara wetu wakubali tuweke uchafu kwenye mifuko hii tunayozorea, tunabebea mizigo kama hivyo ambavyo wanavyopandisha vijana.
Sawa.
Tuweke uchafu pamoja kwenye mifuko ili iwe rahisi kuweka, kwa sababu wanapomwegea mtu chini hivi si rahisi kuja, inakuwa ngumu kuja
Pakia.
Hilo hapo hilo linamwagika.
kuuzoa. Ili linamwaga. Tukubali sasa, mtuorganizie hilo sisi kwamba tunaweza mifuko yenu ile ambayo mnaweka, lakini halmashauri pia tafuteni mifuko, leteni hapa mingine, watu waweke uchafu kwenye mifuko ili mifuko ile ndio inyanyuliwe iweke uchafu kwenye gari badala ya uchafu kuwekwa chini. Sijui mnanielewa? Wekeni, shirikianeni na hao na watu, mfanye mweke utaratibu mzuri tu wa kuweka hizo taka katika namna ambayo ni nzuri. Sasa hili swala la mifuko baadaye, kwa muda nitatoka hapa kwenda kanisani, baadaye mje mnielekeze kwamba mje mnipe utaratibu kwamba tumeamua 1 2 3. Sitaki kuona hili eneo hapa. Kuanzia leo takataka zikizolewa hapa ziishe hapa. Sitaki kuona hii takataka hapa. Nitarudi jioni kuangalia.
Safi sana.
Hizi taka zikiisha hapa. Hizi taka zikiisha hapa, usikute hili eneo hapa.
Soko uweze kuweka mlango.
Safi. Sawa, sawa.
Safi sana. Hapa mlangoni sana. Wewe soko liwe karibu, wewe soko liwe mlangoni sababu.
Ai, ananidai. Ananidai, nimeleta mwenyewe.
Mpe zawadi yake. Mpe zawadi, mpe zawadi yake. Mpe zawadi yake.
Ananidai.
Jamani,
Ili deni nalipa. Kisha zisiwekwe tena hapa. Zikisha zisiwekwe tena taka.
Hapa sana hatutaki taka.
Hatutaki taka. Hapa hatutaki taka.
Hatutaki taka.
Hatutaki taka.
Mpeni maua yake. Mpeni maua yake. Mpeni maua yake.
Ngoja tulete kiroba.